Bwana, wengine hatutaona haya. Ujapochoka mimi sitazimia moyo. Nimerejea tena madhabahuni kwa Bwana. E Mungu nisaidie, nisimame katika kusudi lako Mungu uliye hai. Yesu ni Bwana leo, jana na hata milele, habadiliki. Haleluya, kanisa la Bwana. Amen. Kwa muda tulionao, chukua daftari lako kama unaandika, tujifunze maneno ya Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Huwa nina tabia ya kwenda mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, ni chakula kipi kinastahili madhabahuni pako katika siku ya leo? Huwa nina desturi hiyo ya kumwendea Bwana na kumuomba Mungu. Ni wali, ni maharage, ni karanga, ni dagaa, ni nyanya chungu au ni nini katika ulimwengu wa roho kinawapasa watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kawaida ambazo Mungu anasemaga na sisi kwamba inastahili hivi, maana tukiangalia katika maandiko, wasomaji wa Biblia, tutakumbuka katika makanisa saba ya Asia, kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake, na lengo la ule ujumbe ni Mungu alikuwa anajua linavyoenenda, lakini arekebishe nini ili kanisa likae kwenye ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipo kitu kidogo ambacho Mungu amenipa. Fungua Ebrania 5:12. Fungua Ebrania 5:12. Fungua Waebrania 5:12. Alafu nitakupa kichwa cha somo. Nitazungumza maneno ya Mungu kwa muda, halafu tutamshukuru Mungu. Fungua Ebrania 5, Ebrania 5:12. Soma kwa sauti.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
kwa maana ipasapo kuwa waalimu,
kwa maana iwapasapo kuwa walimu.
maana wakati mwingi umepita,
Wenye Biblia nyosha mkono juu. Kuna nini kwenye hiyo maana wakati mwingi umepita? Kuna nini? Kuna nini? Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, mabano, maana wakati mwingi umepita. Endelea mtumishi wa Mungu.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nipo mbele za uso wako kama mtumishi wako na mwanao uliyenibebesha uzito wa kiroho juu ya chakula chako juu ya kanisa lako, e Bwana. Nami nimeshuka chini ya miguu yako nikilikabidhi kanisa lako na kabidhi madhabahu yako haya ambayo Mungu umekuwa ukitembea kwa jinsi isivyo ya kawaida. Ile neema iliyowasaidia watumishi wako kunena maneno yako kwa ujasiri na kwa nguvu, na ikanishukie mimi nami nipate neema hiyo, e Mungu, ya kuyanena maneno yako sawasawa na jinsi ulivyoachilia maneno yako haya ndani ya moyo wangu. Watoto wako wapo tayari kusikia ni kipi unafungua macho na masikio yao, ukiwasemesha juu ya safari ya wokovu tulionao. Achilia nguvu, achilia uweza, achilia kibali, achilia utoshelevu, ukisema nasi e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Utawala wako kae pamoja nasi, kaza adui na mipango yake na ibatilisha, maana imeandikwa, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Ninamseta, ninafunga fikra za shetani, ninamfunga katika ulimwengu wa roho, asitawale juu yetu kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa chochote, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia neema yako na utawala wako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ninenalo liwe lako, ni wazalo na kulisema lipate kibali mbele zako. Asante kwa sababu utatuhudumia, ni katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Unaweza ukaandika kichwa chetu cha somo, na Mungu ametupa kizuizi kimoja tu katika siku ya leo. Vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Kanisa lipo katika miundo miwili. Kuna kanisa kama jengo tulitazamalo, nisikilize kwa makini. Kuna kanisa kama jengo, uzima na ushindi katika ulimwengu wa mwili ambalo tunaliona, lakini pia ninakuona wewe kwa mwili, wewe ni kanisa. Lakini pia kuna mfumo tumekaa, sisi ni kanisa la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini kuna kanisa alisemalo Yesu ambalo Biblia inasema sisi ni kanisa la Mungu katika namna nyingine ya ulimwengu wa roho, ambayo hii ni ya muhimu sana, ambayo ndio uhalisia wa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mengine ni makanisa katika jinsi ya mwili, tumekaa mistari 1, 2, 3, 4, 5, 6, lakini ni makusanyiko. Kanisa la Kristo, manake Kristo anatenda kazi pamoja nalo, na yeye yupo na kusudi lake, hakuna linalopungua wala kuongezeka kinyume na yeye. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna kanisa lingine ambalo ndilo linaleta matokeo ya kanisa la nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyoona uponyaji wa kiungu unatembea juu ya vipofu, viziwi, ni kwa sababu ya kanisa la ndani. Kanisa la nje linatenda kazi kutegemea kanisa la ndani. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku duniani tuna TAG, tuna EAGT, tuna Uzima na Ushindi, tuna Katoliki, Romani, yanaitwa makanisa. Kupitia hayo kuna dini, mfumo wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini kuna kanisa la Kristo Yesu aliye hai. Haleluya. Na hilo kanisa huenda ukawepo hapa, nikawepo hapa, lakini Biblia inasema msingi imara wa Kristo ndio huu, na wajua walio wangu, na kila alitajaye jina la Bwana, haleluya, na aache uovu. Msingi imara wa Kristo, anawajua walio wake, yani kanisa lake, sio Uzima na Ushindi wote, sio TAG wote, analijua kanisa lake ambao ndani yake Yesu yumo, anatembea, na hawa watu wanakuwa na uhai wao na maisha yao sawasawa na Injili aliyoleta Paulo ya kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunazungumza leo juu ya vizuizi ni vingi. Shetani ni kizuizi cha nguvu ya Mungu katikati yetu, na watu wengi, wanadamu ni vizuizi vya nguvu ya Mungu, huenda kwa namna nyingine, huenda we mwenyewe ni kizuizi cha nguvu ya Mungu kwa namna nyingine, lakini nisikilize leo juu ya kizuizi cha nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu maana yake nini? Maana yake utendaji kazi wa Mungu kikamilifu ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Vizuizi, vikwazo, ndio tuna uwepo wa Bwana, ndio Mungu anatujua, ndio Mungu yupo, lakini kwa nini baadhi ya vitu havitendeki? Kwa nini kunazuiwa vitu kadhaa kutendeka kwetu sisi kama kanisa la Mungu? Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Vizuizi vya matendo ya Mungu ndani ya kanisa, vizuizi vya uwepo wa baraka za Mungu za nguvu ndani ya kanisa, vizuizi vya wamama kuongezeka ndani ya kanisa, vizuizi vya vijana kutembea na moto wa Mungu ndani ya kanisa, vizuizi vya mtu kutokuwa wa kawaida, utiishi wa Mungu kutembea mbele yake, vizuizi vya mwanadamu kutokamilika kuwa nuru na chumvi ya ulimwengu, hasa kwetu sisi kanisa. Asifiwe sana huyu Mungu aliye hai.
Amen.
Zaburi ya 105, nitakuwa na muda mchache Mungu ambao amenipa, lakini nisikilize kidogo. Zaburi ya 105 mstari wa 4, alafu Wakorintho wa kwanza 10:11. Fungua twende pamoja. Vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Naomba nikusomee Zaburi ya 105 mstari wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Basi twende Wakorintho wa kwanza tena, Wakorintho wa kwanza tena sura ya 10:11. Twende pamoja Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema hivi, unisikilize kwa makini. Biblia inasema hivi, 10:11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Uzima na ushindi Nemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima na ushindi kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunacho kichwa cha somo, chakula cha Mungu cha uzima kwa ajili yetu.
Kwa habari ya vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Ni wazi kwamba mahali hapa ipo nguvu ya Mungu ilitakiwa itendeke, itembee. Lakini kwa majira na wakati tumesoma katika Ibrania, anawaambia mwandishi wakati huu iliwapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Lakini hata sasa mwayatamani mafundisho ya maziwa, bado mafundisho ya mwanzo. Mwayatamani chakula kiitwacho maziwa, si chakula kigumu. Tunajifunza nini kanisa la Bwana? Ni kwamba wakati tuliopewa tangia Bwana ameanza, ameenda, alichokitarajia ukipate kwa wakati huu, maana Mungu ni wa muda. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu akisema atatembea na wewe, Biblia inasema akiisha kuwawekea nyakati. Mungu hana kipimo cha nyakati. Mungu kwake hakuna dakika wala sekunde, zipo kwetu duniani. Mungu hana mwanzo wala mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Ndio maana alipotafuta ni yupi anaweza akaapa kwake aliye mkuu kuliko yeye juu ya uzao wa Ibrahimu na ahadi yake kwa Ibrahimu, akaona hakuna wa kuapa kwake. Maana sisi tunaapa kwa marais, nitatumikia nchi, lakini yeye akaona hakuna mkubwa zaidi yake. Biblia inasema akaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya kuwa hakika yangu kukubariki nitakubariki, hakuna atakayeniuliza wala kunidai, maana mimi ni mwaminifu, ni mwanzo na mwisho. Haleluya, kanisa la Bwana. Hakuna kama Mungu duniani kote. Anatawala mbinguni na duniani.
Yes.
Sisi tumeshindwa hata vijiji kutawala, kanisa vimekuwa vigumu, lakini anatawala mbinguni na duniani, Alfa na Omega. Kwa hiyo Mungu ameweka majira na nyakati akiwa anapima. Unajua Mungu akisema ndani ya mwaka huu nataka nitembee na wewe kwa namna hii, maana yake kwa sekunde fulani, kwa miezi fulani, kuna vitu anatarajia kuwa umevipata. Haleluya. Sijajua kama kanisa la Mungu tunamuelewa Mungu ambaye anasema leo, lakini Mungu anasema ya kuwa wakati mwingi umepita. Hawa watu walitakiwa kuwa walimu, lakini anarudi anashangaa, ni watu ambao wanatamani maziwa, weka chakula kigumu hawakiwezi. Anasema iwapasapo kuwa walimu, mlitakiwa kuwa watu wa kujenga misingi ya watu katika kufundisha. Ndivyo ilivyotupasa na sisi, ilitupasa kumdhihirisha Mungu kwa uweza wa ajabu mno, lakini hata sasa wakati mwingi umepita. Kwa Mungu hata dakika moja, hata kasoro moja ikionekana kwake ni sawa na kubwa mno, kwa sababu ujumbe huwezi ukaja kwa makubwa tu, hata madogo. Ilitupasa kuwa kiwango kadhaa, ilitupasa kuwa katika neema fulani, ilitupasa kutembea na Mungu kwa viwango fulani, lakini wakati mwingi umepita. Angalia tulivyo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa wana wa Israeli ni mfano wetu katika ibada ya leo. Biblia inasema hawa wana wa Israeli, Mungu alisikia kilio chao. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, akamtuma mtumishi wake Musa, lengo na makusudi awapeleke kwenye nchi pana kiroho, lakini nchi ilikuwa ndogo kimwili, lakini ilikuwa pana kiuchumi. Akasema ni nchi pana na imejaa maziwa na asali, vinono vyote vipo kule. Biblia inasema tujifunze kwa hawa. Sasa katika kutembea nao, Mungu wakati anatembea nao alikusudia wafike katika ile nchi yenye maziwa na asali, ambayo ni nchi yao. Amewakomboa toka utumwani. Kilichotokea, nisikilize, Biblia inafunua wazi ya kwamba si kila kitu alichokikusudia Mungu juu yao kilitimia. Naomba unisikilize kwa makini. Haleluya, kanisa la Bwana. Si kila kitu Mungu alichokikusudia juu yao kilitimia. Biblia inasema haya yameandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho hii. Tumesoma maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Msikilize kanisa la Bwana, mtakeni Bwana manake tafuteni uwepo wa Mungu kwenye maisha yenu pamoja na nguvu zake. Mambo mawili, unaweza ukawa na Mungu ukakosa.
Nguvu zake. Tunazungumza kwa habari ya vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tuna uwepo wa Mungu, wingu la Mungu lipo juu yetu. Anatuangalia tunapozembea, anaangalia tunavyochukia, anaangalia tunavyochoka, anaangalia uzembe wetu, analia kila siku msalabani, anaturejesha tena, anatuweka pembeni. Uwepo wake upo, lakini kuna kitu kinaitwa na nguvu zake. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mungu hakuwahi kujitenga na mwanadamu. Biblia inasema kwamba tulitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mkono wa Mungu si mfupi, sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu, kutokusimama kwenye kusudi la Mungu limemfanya ajitenge mbali na uso, tujitenge mbali na uso wake. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tukiona Mungu ametuacha, ukiona Mungu atembei na wewe, ukiona maisha yako hayana uwepo wa Mungu kwa kiwango anachotaka, ujue sababu ni wewe wala si Mungu. Haleluya kanisa la Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Sasa hao wana wa Israeli, Biblia inanishangaza, inasema hivi, Mungu ishara ya kwamba yupo pamoja nao. Wingu lilipokuwa linasimama, maana yake Mungu anataka wasimame. Lakini lilipokuwa linaanza kutembea, ni ishara ya kwamba Mungu alikuwa amewaruhusu waanze kutembea na kuendelea na safari yao. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ulikuwa ni uwepo wa Mungu juu ya wana wa Israeli, anatembea nao, amewapa chakula na mana jangwani, wamekula, wamenung'unika, wengi wakaingia ndani ya uasherati, wakachukia, wengine akawakatilia mbali. Biblia inazungumza. Lakini hawa watu kuwa na uwepo wa Bwana kama sisi, nisikilize, vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, kuwa na uwepo wa Mungu haikuwafanya wafike katika hatima ya Mungu juu yao. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kuwa na uwepo wa Mungu, Mungu hakupungua juu yao. Ndio maana wakati mwingine walipokosa mbele za Musa na mbele za Mungu, Mungu akatuma nyoka wa moto juu yao, wakawaramba wote na kuwadhuru. Musa akaomba rehema juu yao. Alipoomba rehema juu yao, Mungu akamweka yule nyoka juu, kila mtazamaye apate kuishi. Bado uwepo wa Mungu pamoja nao. Hebu fikiri, tangia Mungu amekupa neema ya kuanza maisha ya wokovu, Mungu akakupa neema ya kuwa mtumishi wake katika neema hii tuliyo nayo. Hivi fikiri, ni mangapi Mungu amekuonya, ni mangapi Mungu amesema na wewe, na ni mangapi hata sasa hivi unaona matunda yake kupitia hayo, na ni mangapi waweza jivunia ndani yako kuwa nipo pamoja na Bwana nikimpendeza, na ni mangapi wayafikiri ndani yako kuwa sijatimiza. Hebu fikiri pamoja na mimi, alafu turejee Ibrania 5:12, itupasapo kuwa na neema nyingine juu ya Mungu, maana wakati mwingi umepita na hata sasa tupo pale pale. Hata kama hatupo pale, bado kiwango cha Mungu hatujakikaribia kama atakavyo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mimi sijui tuliendeleaje zaidi, taarifa nilizozipata tunaendelea vizuri na Mungu anatenda mambo ni makubwa, lakini mambo ya sirini sikuyajua, japo kwa kiwango kikubwa nilikuwa nanyi katika ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Sitanii, nilikuwa nanyi kwa sababu kuna mambo nilikuwa nayaona wakati napoliombea kanisa, kuna mambo nilikuwa nayaona nipo ibadani, ni kama tupo pamoja. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na uwepo wa Mungu, lakini kukamilisha kusudi la Mungu juu yao ilishindikana. Imeandikwa, mambo haya yameandikwa ili kutuonya na kutufundisha sisi ya kuwa kuwa na uwepo wa Bwana kuna kitu kingine kinahitajika, kinaitwa nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Huu ulimwengu wa kiroho unakutambuaje? Ulimwengu wa roho unakutambuaje wewe? Kutokana na hatua ya kwamba ndiyo Mungu yuko pamoja na wewe, lakini kuna kitu kingine zaidi ya uwepo wa Mungu ambacho hakiji kwa kuchekacheka na kinazuiwa wakati wote, kinaweza usiwe nacho wakati wote, na unaweza ukawa nacho wakati wote. Bwana apewe sifa sana. Kizuizi cha nguvu ya Mungu ndani ya kanisa ni kipi kinakufanya wewe kama kanisa la Mungu usiwe na nguvu ya Mungu, usiwe na nguvu ya Mungu, usiwe na utendaji kazi juu yetu? Nini kinafanya Mungu anyamaze kati ya vingi alichotupa Mungu? Ni kipi ambayo kila mmoja ndani ya nafsi yake amekikosa? Hivyo Kanisa la Mungu likakosa nguvu ya Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ni wazi kwamba nafasi tulionayo kwa Mungu haitoshi sawasawa na yeye anavyotaka. Haleluya. Sasa kuna nafasi Mungu anaitaka, kuna namna Mungu anataka tutembee naye. Sasa tufungue maandiko katika kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 21. Hebu nisomee hapo mtumishi wa Mungu wa Efeso 3:21.
21 anasema, naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Ndio.
Amina.
Anza 20.
20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Anasema awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kanisa la Mungu, haleluya.
Amen.
Biblia inasema basi na atukuzwe Mungu. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo. Nisikilize kanisa la Mungu. Kuna mambo tuyaombayo, kuna mambo tuyawazayo, kuna mambo tuyatafutayo, kuna mambo tuyafikirio, kuna mambo tuyaonayo, kuna mambo tusiyoyaona. Lakini Biblia inasema basi hitimisho katika yote, atukuzwe Mungu, atukuzwe daima, atukuzwe Mfalme Yesu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sikiliza kwa makini, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo. Ni kweli tumeomba nguvu za Mungu, ni kweli tumetafuta msaada wa Mungu, ni kweli tumeomba uwepo wa Mungu, ni kweli tumeomba Mungu atuponye, ni kweli tumeomba ongezeko mbele za Mungu, lakini atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa magumu mno kuliko yale tuyawazayo tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa kadri ya nguvu ya Mungu, nisikilize, uzima na ushindi kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Maana yake atukuzwe yeye anafanya mambo ya ajabu mno kuliko unayoyaomba, kuliko unayoyawaza, kuliko unayotafuta. Lakini kigezo kwa kadri ya nguvu ya Mungu, maana yake kuna kipimo cha nguvu ya Mungu juu ya kanisa, juu yangu, juu yako, juu ya mama, juu ya vijana. Kuna kipimo cha nguvu ya Mungu kinachofanya Mungu atende mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo, kuliko yale tuyaombayo. Lakini kigezo kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine shetani anapokuja anajaribu kadhaa juu yako. Amekuja anakuta wakati mwingine umekuwa ni kama karatasi, uzito wako na uzito wake amekuzidi uzito, hivyo ukupepea kama karatasi. Ndipo utaona mtu ameshindwa kuendelea, amekata tamaa, ameshindwa. Biblia inasema wamngojao Bwana watapaa kwa mbawa kama, watapaa na mbawa kama tai, watatembea kwa miguu hawatachoka. Bwana apewe sifa sana. Mnamngoja wapi Bwana? Katika uwepo wake. Haleluya. Katika uwepo wa Bwana. Hapa ndipo shetani anakuja anakuta uzito wako wa ndani ni mkubwa kuliko yeye, hivyo hawezi kukupepesa wala kukupepea kama karatasi, kwa sababu umejaa tele katika uwepo wa Mungu aliye hai kwa kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya, Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Ufufuo uliomfufua Yesu katika wafu ndio ufufuo tuliofufuka pamoja na Kristo Yesu, na ile nguvu iliyomfufua Yesu katika Roho Mtakatifu, hiyo ndio nguvu inatupa sisi kutenda kazi ya Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Na hiyo nguvu haiji tu, lakini hiyo nguvu huzuiwa, watu huikosa kwa sababu kadhaa. Twende kwenye maandiko, kitabu kile cha Ayubu sura 42 mstari wa kwanza 1 na 2, nikutajie kizuizi cha kuzuia nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa nini huna nguvu za Mungu? Kwa nini huna nguvu za Mungu? Kwa nini kanisa la Mungu hatuna nguvu za Mungu? Maana yake wakati ule ambao sasa tunaweza tukaona, maana yake mtu mmoja akichukua jukumu La kuambatanishwa na hiki tutakachokitaja aweza kusaidia kanisa kuendelea kwa kuwa na nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa sana. Na kanisa kwa ujumla, tukiepuka hili jambo, laweza kutusaidia kuwa na nguvu ya Mungu, kana kwamba mataifa watakuja kumshuhudia Bwana, wataona matendo makuu ya Bwana, watu watashuhudia matendo ya Bwana, akiponya, akiokoa, akitembea, kwa sababu watu wameepuka jambo moja hapa. Bwana apewe sifa sana. Ayubu 42:2. Ayubu 42.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Na ya
Hebu simama mtumishi wa Mungu, alafu soma kama jasiri mtumishi wa Mungu. Hebu soma.
Ayubu 42:2 inasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
Ndio. Ndio. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kama unaamini makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika, mpigie Yesu makofi. Sasa haya ni maneno ya Mungu tunapokuwa tunasoma Biblia. Ndio maana Biblia inasema hivi, kama vile mvua ishukavyo toka juu na theluji ikainyeshea nchi na ardhi ikazaa matunda, ndivyo lilivyo neno la Bwana lishukalo kutoka juu kuja kwetu wanadamu. Halitamrudi bure, bali litatimiza mapenzi yake. Bwana apewe sifa sana. Katikati ya neno Mungu analokupa wewe ndani ya moyo wako, wakati tunasoma neno lile, kusudi la Mungu ndani ya neno la Mungu huwa linakuja kama wazo, ukubali au likatae, lakini halitamrudi bure, lazima litimize mapenzi yake juu yako. Ulikatae, ulikubali, lakini halitamrudi bure. Uwe na uhakika katika neno la Mungu. Unapokuwa unasoma Biblia, lazima ukutane na wazo la Mungu juu yako, halitamrudi bure. Bwana apewe sifa sana. Ninapokuwa ninasema chakula cha Bwana mchana wa leo, uwe na uhakika kuna jambo linaguswa juu ya maisha yako. Ndiyo maana kuna wazo unapokea ndani ya moyo wako, ndicho chakula cha kwako, ukikubali ukikatae. Bwana apewe sifa sana. Lakini Ayubu anasema hivi, amehitimisha, amepitia katika majaribu, mkeo amemkataa, ya kuwa sasa majaribu yamezidi, watu wakina Mtemani na wengine wamesema maneno mabaya juu ya Mungu. Yeye Biblia inasema katika udhaifu, katika mateso hakumnena Mungu baya lolote. Bwana apewe sifa sana. Anafika mwisho anasema, nimeona Bwana, nimeona, nimeona ya kuwa waweza mambo yote, kama umenitoa katika vidonda, usani niliokuwa nao, mwanamke alitaka kunikimbia, lakini wewe Bwana umefanya, umenirejeshea tena haya, nami kinywa changu kinashindwa kuinuka, ninainama mavumbini, ya kuwa hakika Bwana waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa nini? Ameona Mungu alivyotembea naye, lakini tusije tukadhani na sisi kwamba makusudi ya Bwana juu yetu hayawezi kuzuilika. Sikiliza, kuna vizuizi vya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Maana yake kuna vizuizi vya kusudi la Mungu ndani yetu. Usidhani ya kuwa shetani kafa, wana wa Mungu. Shetani bado yupo na vizuizi bado vipo. Ndio maana Mungu analeta chakula ili atuponye tusimame kwenye kusudi lake. Huyu mtumishi wa Bwana angeshindwa, asingeweza kufika huko, wala asingelisema kwamba kusudi lako liweze kuzuilika. Halikuzuilika kwa sababu alisimama kwenye zamu yake. Hebu mpigie Yesu makofi. Mtu yeyote aliyeitwa na Bwana akisimama kwenye kusudi la Bwana, lazima Mungu atimize kusudi lake. Haleluya, kanisa la Bwana. Lazima Mungu atimize kusudi lake. Kizuizi kimojawapo cha nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, kizuizi kimojawapo kinachonifanya na kukufanya wewe nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, ambacho kimetesa wengi na kutufanya kutomuona Mungu kwa namna anavyotaka. Hebu andika kujihurumia. Andika kujihurumia.
Kujihurumia.
Andika kujihurumia. Alafu fungua kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 na Mathayo sura 10:39. Kujihurumia. Kujihurumia mwanadamu, kuwa na huruma juu ya utu wake. Kujihurumia, kuto kutaka kuteseka.
Kutotaka aibu na fedheha, kutokuwa tayari kujitoa, kujihurumia. Na kujihurumia ni roho kamili ya shetani. Ikikuvaa uwe na uhakika mtembeo wako na Mungu utakuwa vuguvugu. Haleluya, kanisa la Bwana. Mtu mwenye roho ya kujihurumia hawe na uhakika katika lile kanisa linalosema kwamba nayajua matendo yako, sio baridi, sio moto, bali ni vuguvugu. Uwe na uhakika huyu mtu atakuwa katikati, na ndiye atasababisha Mungu anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kujihurumia, kuisikiliza nafsi kwanza, kujihurumia, kutotaka kuteseka, kutokuwa tayari, hakubali kuumia, anasikiliza utu wake wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu soma Ibrania 5:7 mpaka 8.
Anasema siku hizo za mwili wake
Ndio. Siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa.
na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndio. Maombi na dua na kulia sana na machozi.
Na ingawa ni mwana,
Na ingawa ni mwana kama mimi na wewe, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Kilichotokea
Naye alipokwisha kukamilishwa, sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
ndio. Haleluya, kanisa la Bwana. Tuongeze tena na Mathayo sura ya 10 mstari wa 39. Biblia inasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tunazungumza kwa habari ya nguvu za Mungu na si nguvu za shetani wala za kwetu. Kama tungekuwa na kizuizi cha kuzuia nguvu za mwili, tungesema labda mtu huyu hali azingatii mfumo wa chakula na nini, lakini tunazungumza kwa habari ya kizuizi cha nguvu za Mungu ndani ya kanisa kiitwacho kujihurumia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kujihurumia kuambatana na nafsi ya mtu. Biblia inasema yeye aionayo nafsi yake ataipoteza, na yeye atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu, asema Bwana, ataiona. Lakini hatusahau, kwa sababu imesema tumezingirwa na wingu kubwa namna hii, na tuweke kando mizigo mizito ituzingaye upesi, tukitazama yeye aliyeanzisha safari yetu na mwenye kuikamilisha, Yesu Kristo, ambaye basi yeye alifanya nini? Nisikiliza, anasema yeye Yesu katika siku hizo za mwili wake, maana Yesu ni kielelezo chetu. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Yeye Yesu ndiye kielelezo. Yohana anamnena anasema, yeye asemaye kuwa yuko ndani yake imempasa kuenenda vile vile. Maana yake imempasa kumfanania Yesu kama alivyoenenda. Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Sasa kwenye siku hizo za mwili wake, nisikilize, yeye Yesu ilifika wakati akasema, chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya Baba aliyenipeleka nikaikamilishe kazi yake. Wakati ule wanafunzi walipomuuliza, mbona hatuoni ukiwa unakula? Akasema, ninacho chakula msichokijua nini. Chakula hicho ndicho kipi? Niyafanye mapenzi ya Mungu. Maana yake Mungu anafikiri nini, anawaza nini? Sasa kwa habari ya mapenzi ya Mungu kwetu sisi kanisa la Mungu, tumeshindwa kufika ukamilifu wa Mungu kwa sababu ya kitu kinachoitwa kujihurumia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Roho kamili ya adui, roho kamili ambayo ikikuvaa unakuwa Mkristo vuguvugu. Hata leo ujaposimama uwe na uhakika kesho kuna namna utapungua. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kujihurumia, kukataa kuteseka, kutokuwa tayari kujitoa. Sasa maandiko yanasema siku hizo za mwili wake alimtolea, akamrushia Yesu Kristo, akamrushia Bwana. Yeye akamrushia yeye awezaye kumwokoa, akiwa katika maombi na kulia na sala. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Akiwa katika maombi na kulia na sala, Biblia inasema kwa machozi.
Kwa machozi. Maana yake nafsi yake haikutaka mambo hayo, uhalisia wa kwake haikutaka mambo hayo. Ndio maana nafika wakati anamwambia Baba ya kuwa ikiwa basi yapasa iwe kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu kulikuwa na mvutano wa mwili na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kulikuwa na kujihurumia ndani yake, kama ambavyo leo tunashindwa kujitoa katika nyanja zote za Mungu, iwe ni utoaji tunashindwa. Najua wana wa Mungu, hata neema nyingine za Mungu tunazozipata si kwa sababu tunaomba sana. Bwana apewe sifa sana. Hapana, neema nyingi za Mungu anazotupa huenda ni kwa sababu ya vitu vingi. Kwanza tunavyompenda. Bwana apewe sifa sana. Umepewa neema fulani kwa Mungu si kwa sababu unaomba sana, unafunga sana, hapana. Wakati mwingine ni kuacha kujihurumia. Ndipo maana neema nyingine zinainuka juu yako. Haujihurumii katika utoaji, haujihurumii katika kumtafuta Mungu, haujihurumii katika muda wako na Mungu, haujihurumii katika kumtafakari Mungu. Yaani asiyeiacha nafsi yake kwa ajili ya Kristo ataipoteza, lakini atakayeiona wakati huo huo nafsi yake asihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, huyo mtu Biblia inasema ataipoteza.